Tumshukuru Mungu kwamba Tanzania sasa tumeanza mavuno na ndio tunasherehekea kumshukuru Mungu. Tumeanza mavuno na kwa maana hiyo bei za chakula sasa zimeshuka na ziko kwenye bei zinazohimilika. Kwa hiyo tumshukuru Mungu sana kwa sababu hiyo. Lakini niseme sababu zote hizi tatu zilizoleta upungufu wa chakula duniani zimetupa somo kama nchi, kama taifa, kujipanga vizuri kwenda kuhakikisha nchi yetu inakuwa na chakula cha kutosha. Hatua gani tumezichukua kwenye kilimo? Na tunaposema kilimo kwa Tanzania, tuna maana kilimo cha mazao, lakini pia ufugaji, uvuvi na hata kulima asali. Kwa mahesabu yetu ya serikali inaingia kwenye sekta ya kilimo, hata misitu ni sekta ya kilimo pia. Kwa tumechukua hatua za kuongeza matumizi katika sekta ya kilimo. Mkisikiliza bajeti za serikali mwaka jana na mwaka huu, fedha nyingi sana tumeweka kwenye sekta za kilimo ili ziende zikafanya wananchi walime zaidi, tuvune zaidi, tuuze zaidi, tuwe na akiba ya chakula kubwa zaidi. Nimezungumzia mfumuko wa bei duniani. Kwa sasa hivi mazao mawili tu ya mchele na mahindi, mfumuko wa bei duniani ni asilimia 11 ukiacha mazao mengine. Lakini kwetu Tanzania kwa sababu ya mavuno bei zinakwenda kuteremka. Kwa tunakwenda kuweka jitihada mbalimbali ili tukuze kilimo chetu. Cha kwanza tunachokifanya, na naomba wakulima mnisikilize vizuri, ni usajili wa wakulima wetu. Kazi hiyo imeanza katika maeneo mbalimbali. Tulianza wakati tumeanza na ruzuku ya mbolea, kusajili wakulima, na tutaendelea kusajili wakulima ili tujue Tanzania idadi gani ya watu wanajishughulisha kwenye kilimo na tujipange vizuri kwenye huduma zao kwa upande huo. Lakini la pili tulilochukua hatua ni kutoa mbolea kwa ruzuku. Tulianza mwaka jana, changamoto zilikuwepo katika usambazaji. Mwaka huu tumejirekebisha, vyama vya ushirika vitasambaza mbolea. Kwa hiyo tunategemea mwaka huu mbolea ya ruzuku itakwenda vizuri zaidi kufikia wananchi. Lakini jingine, tumetenga pesa nyingi sana kwa ajili ya kujenga skimu za umwagiliaji maji. Hii maana yake nini? Hii maana yake wananchi wakulima tulime mara mbili kwa mwaka, tuvune mara mbili kwa mwaka, badala ya kutegemea mvua ambayo inatufanya tuvune mara moja kwa mwaka. Kwa hiyo kama ni matamasha, tutaamua sasa mavuno mawili tunafanya tamasha moja, lakini tunakwenda kuvuna mara mbili kwa mwaka. Lakini jingine tulilolifanyia kazi kwa nguvu ni ujenzi wa maghala. Tuna mradi wa ujenzi wa maghala unaendelea kujenga maghala, lakini tulitaka kila mkoa ujenge maghala. Maghala yale sasa yote tutayakagua, tuyaweke kwenye database ya serikali na tujue kila ghala lina uwezo wa kuchukua chakula kiasi gani, ili tuweze kuhifadhi chakula kimkoa, ili tatizo linapotokea ndani ya mkoa kuna ghala la chakula takaloweza kuhudumia wananchi katika mkoa huo.